Wachezaji, yani timu pinzani. Unajua ukimwangalia Yanga mara nyingi anakupiga ukiwa umechoka. Yaani Yanga wewe kipindi cha kwanza mnapishana, atakupigia pasi, atakushambulia kwa kasi lakini hato kufunga. Ukiangalia mechi zake nyingi anashinda kipindi cha pili. Na huu mfumo wa Yanga upo yani tangu Nabi. Ukifuatilia historia Nabi alikuwa anashinda sana kipindi cha pili. Yaani kipindi cha kwanza anakuchosha, ukitepeta kipindi cha pili wanakupasua. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa anachoshwa kwanza. Unajua hamna kitu kibaya kama kupigwa kwa bila kubembelezwa. Kwa alikuwa anabembelezwa, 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 unakaa kwenye mfumo wanakupasua. Ni mbinu nzuri. Mwalimu ana deserve kupongezwa kwa sababu aina anavyopanga kikosi na aina wanavyocheza wanastahili kuwa mabingwa. This time kala chuma sita. Lo, ni kipigo cha hatari sana.
Na pia tumeona consistency ya Chama mechi iliyopita alifunga na mimi mechi hii amefunga. Unafikiri ni kashaanza kukopi kwa adapt mfumo wa Young Africans?
Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Chama alikuwa anahitaji time. Kuna wachezaji wanaohitaji time, alafu kuna wachezaji wanahitaji muda. Hii hapo ngoja nielezee kwa ufasaha. Time ni ule mchezaji ambaye anahitaji labda kuanzia dakika kipindi cha kwanza hadi dakika ya 70 anatia zake chuma zake mbili, assist moja, anasepa. Alafu muda ni ule mchezaji anahitaji labda wiki 2 hadi miezi 5 kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Clatous Chota Chama ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anahitaji time tu, apate tu muda mzuri wa kucheza, misuli ipate joto, afanye mabalaa. Na tangu Gamondi alivyoanza kumwanzisha tayari Chama tunamuona. Chama anahitaji time tu ya kucheza aweze kuassist na kufunga. Ni mchezaji ambaye kwa ligi ya Tanzania tulikuwa tunajivunia, ilikuwa fahari ya Tanzania Clatous Chota Chama. Bro, ng'ombe hata akonde vipi hawezi kuwa sawa na mbuzi. Huwezi kuniambia hata Chama aishe atakuwa sawa na Charles Ahoua.
Na mfumo wa kuanzisha wote watatu ni kama umeshindikana fulani hivi. Chama, Pacome, Aziz Ki. Aziz Ki kaanzia nje na pia umestruggle kipindi cha kwanza. Mfumo wa kuanzisha wote watatu hauwezekani pale Young Africans.
E, unawezekana, lakini sasa unajua mpira inabidi uwe na mtu anaitwa game changer. Unanielewa? Kuna moment unaanzisha mfumo alafu watu kama wanakuelewa hivi. Wakisha kuelewa inabidi uchenji mfumo, umuingize mtu ambaye anazo kuja kubadili matokeo. Ukimwangalia Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua wana uwezo wa kucheza pamoja. Lakini sasa Yanga akikabwa, nani anakuja kubadilisha? Ushanisoma. Wale wote ni wachezaji wazuri na ni wachezaji bora. Kwa hiyo Master Gamondi akimwanzisha Aziz Ki, basi Pacome lazima akae sabu kwamba angalie wenzake wanachokifanya and then anakuja kubadilisha mfumo. Na ukimwangalia Aziz Ki ameingia second half. Second half alivyoingia zimeingia chuma tano kipindi cha pili. Ushanisoma. Kwa hiyo ni aina ya mfumo ambao wanautumiaga mara nyingi Yanga kwamba wanakuacha, wanakuingizia watu afu wanaingiza watu ambao wanakuja kubadili mfumo na kukuadhibu. Yeah.
Okay, ni consistency ambayo ni nzuri, ni hatua ambayo ya kwanza kabisa ya klabu bingwa, mnaingia hatua ya pili ya klabu bingwa. Kwenu nyinyi hapo Kwa Young Africans mmejiandaa vipi kwa mechi ambazo zinakuja?
Kwao. Wamejiandaa vipi? Mimi naamini Yanga maandalizi yao ni yale yale. Kwa kusema wamejiandaa vipi, hiyo ni kazi ya Gamondi na benchi la ufundi, lakini olo ni olo, performance yao inaonekana. Shanisoma, hamna kitu kizuri kama performance. Performance inaonekana nao wanachokifanya kila mmoja anakiona. Sidhani kwenye hizi hatua za awali hadi makundi kuna timu ambayo anatamani kukutana na huyo Yanga.
Huku nani Azam FC amepoteza kama sikosei, amepoteza na ametoka. Kwako wewe labda ni kitu gani ambacho anakikosa Azam?
Azam bana mideko, hamna wanachokikosa. Azam wana kila service, ila wachezaji wake wanaona kama hawapo serious. Unajua sometime kumpa mtu kila anachokihitaji unamfanya na kuwa mzembe. Azam wachezaji wao wameshindwa kuipigania logo yao, wameshindwa kuipigania Azam kwa sababu Vital O nani huyu APR ukichukua mchezaji mmoja mmoja na Azam ni mbingu na ardhi. Azam wana quality, wana uwekezaji mzuri, ni wachezaji ambao wana viwanja viwili nchi yetu, wana kiwanja hiki, wana cha mazoezi. Yaani unaweza kama mazoezi wafanyie hapa wafanyie kule, alafu timu unakuja unatolewa yani. Tena kwa kupigwa mbili bila kujitegemea hata kujitetea, kwa sababu pale Azam alikuwa anahitaji goli moja tu, moja tu last ball yule aweze kuvuka, kashindwa. Faisal ndani, Stu Branco ndani, TS ndani, si ndani, full kikosi unashindwa kupata hata goli la kujitetea. Ni udhaifu walioonyesha.
Pia Simba Sport Club mechi iliyopita alishinda goli 3-0.
Kesho anaenda kucheza tena.
Anashinda tena Simba. Jamani, kuna timu wakicheza na Simba mtu uzokaa una doubt kwamba hii timu hapana. Singida Fountain Gate bado haina quality ya kushindana na akina Mukwala, akina Ahoua, akina Okejepha, mali kweli kweli zile, lakini kuna timu zikikutana mwenyewe naweka question mark kwa sababu bado tuko tuna project ya kutengeneza timu. Lakini hata kama tunatengeneza timu, Singida Fountain Gate hawezi akamzuia Simba. Kwa kesho alama tatu tena mkononi. No matter za aina gani, za kuburuzana, za kupeana maji, lakini lazima kesho Simba ashinde.
Inavyocheza sasa hivi Simba, unaona kabisa kuna mwanga.
Mwanga wa kwenda
ya mafanikio msimu huu.
Kwani mafanikio yetu sisi ni yapi? Sikutengeneza timu. Simba hatupo kugombania ubingwa. Simba tuna project ya kuandaa timu, na project haiwezi kuandaa project msimu huu na msimu huu kaenda kupigania ubingwa. Ni swala ambalo haliwezekani. Unaangalia kabisa katika huu usajili tuliofanya, aliofunga ni Valentino tu, wengine ni wale wale wa msimu uliopita. Ina maana bado wanaomba maji, wanahitaji muda, wanahitaji kupepewa wakae kwenye form. Kwa sasa kipindi ambacho tunaandaa timu, tutakuja kukutana na wachezaji visiki, tutakuja kukutana na timu ngumu ambayo itatufanya tushindwe kupata alama tatu. Kwa hiyo I believe tunakoelekea ni kuzuri. Simba tunakoelekea ni kuzuri.
Mchome, nataka nikurudishe kwenye mchezo wa leo ambao umetamatika hivi sasa hivi. So imekuwa Gamondi ana kawaida ya surprise moja mzito sana. Aliwa surprise mashabiki wa Yanga mechi na Mamelodi Sundowns kwa kumwanzisha Mkude. Vile vile na leo amefanya bonge la surprise kumwanzisha Mkude, na Mkude anaonekana anakimbia kwa performance ile ile ambayo anahitaji Gamondi. Ipi siri kubwa sana inayotokea kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga kuonekana wanakopi haraka kwenye mifumo ya timu?
Yaani unajua cha kwanza siri yao kubwa, Yanga wako serious kwenye usajili. Yanga wako serious kwenye mazoezi. Yanga namba hazipatikani kiurahisi pale. Kila mmoja namba yake ina mtu. Kila mmoja pale da Yanga Africans namba yake ina mtu. Yaani hamna namba ambazo ukaenda Yanga ukikutana labda kuna mtu analegalega. Leo hii Mkude namba yake anacheza na nani? Utamkuta pale kuna Duke Abuya, utamkuta pale kuna Khalid Aucho. Mkude akipata nafasi kama hiki lazima aoneshe alichonacho, kwa sababu akizembea benchi linamuhusu, kuna miamba iko pale. Kwa hiyo huwezi kukaa karibu ya Khalid Aucho afu kakosa Aucho. Ile combination ya wachezaji bora walionayo ndio inapelekea kwamba mchezaji aliye benchi na anaingia performance ni ile ile, kwa sababu si wanafanya mazoezi kwa pamoja. Shanisoma. Alafu pili, Yanga wako serious, wachezaji wao wako serious. Yaani utazani wananyoshwa maji ya bendera. Yaani wale ni wafia timu wakiwa uwanjani. Kwa ndio maana mchezaji akiwa uwanjani anajituma, ile ni jitihada binafsi. Tunashuhudia wachezaji wa Yanga wengine wanafanya mazoezi na timu, lakini wanatoka kwenda kufanya mazoezi yao binafsi. Hii ni kwa sababu ya nafasi. Nafasi ni ngumu. Nafasi Yanga hamna mwenye nafasi ya uhakika. Unaona kuna mechi Aziz Ki anaanza benchi, kuna mechi ambayo Pacome anaanza benchi. Msimu wa mwaka jana palikuwa hamna kitu hicho. Pacome.